Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amefunguka kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri ambao ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Machi 29 kwa timu hizo mbili kukutana kusaka mshindi katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ikumbukwe kwamba Simba ni miongoni mwa timu kutoka Tanzania ambazo zimetinga hatua ya robo fainali zikiungana na mtani wake wa jadi Yanga ambayo hii itacheza na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini kwenye mchezo wa kuwania nafasi ya kutinga nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu zote mbili mechi zao za kwanza zitakuwa ni nyumbani, kisha kete ya mwisho kuamua nani ni nani atakayekwenda hatua ya nusu fainali itachezwa ugenini, ambapo Simba watakuwa Misri kwa Waarabu Al Ahly, huku Yanga wao watakuwa Afrika Kusini kwa Mamelodi Sundowns. Kiungo mshambuliaji wa Simba ambaye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Abdelhak Benchikha, Chama ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za hivi karibuni, ameweka wazi kwamba wanatambua wana mchezo mgumu dhidi ya Al Ahly na wamewahi kukutana nao mara nyingi kwenye mechi za ushindani, hivyo wataingia kwa umakini na hesabu ikiwa ni kupata ushindi kwenye mechi ambazo watakutana nazo. Ipo wazi kwamba Al Ahly ni miongoni mwa timu bora Afrika na timu ngumu katika mashindano ya kimataifa kutokana na kuwa na rekodi nzuri hasa kwenye hatua za mitoano, na ndio maana inaongoza kwa kutoa mataji mengi zaidi. Chama ameweka wazi kwamba maandalizi ambayo wanayafanya kwa umakini na kwa hesabu kubwa ili kupata matokeo katika mechi ambazo watazicheza, jambo ambalo wanalichukulia kwa umakini. Tunafanya maandalizi mazuri, tunatambua kwamba tutakutana na Al Ahly. Hawa ni wapinzani wetu ambao ni timu nzuri na wapo imara. Hatuwaogopi, lakini tunawaheshimu kwa kuwa tumekutana nao mara kwa mara, wanajua namna ambavyo tulikuwa tunafanya na wao wanajua kwamba wanakutana na timu ya aina gani. Hivyo kikubwa ni umakini na ushirikiano katika kutimiza majukumu yetu. Naitwa Lunyamadi Zomriuka, a boy.